Cha kwanza cha kustawi kiuchumi ni mpende Bwana Mungu wako. Hicho ni kiwango namba moja. Ni cha muhimu sana kwa sababu bila kumpenda Mungu, Mungu ndo mwenye fedha na dhahabu. Sasa kama humpendi, sidhani kama utazipata, utaiba tu kama ambavyo Ibilisi anaiba na kuwagawia wenye dhambi. Cha pili, dondoo ya pili katika viwango vya kustawi kiuchumi, unahitajika kumpenda jirani yako, kwa sababu kupitia jirani utapata fedha. Bila kumpenda na yeye hautaipata hela. Lazima umpende jirani kama nafsi yako. Nadhani hizi ni amri kuu mbili. Ya kwanza hiyo, mpende Bwana Mungu, lakini ya pili mpende jirani yako. Namba tatu ni imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu katika eneo la kiuchumi. Lazima kila mtu amwendeaye aamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa watu thawabu. Kwa hiyo dondoo ya tatu ni imani. Lazima uwe na imani. Bila imani viwango vyako vya uchumi vitakuwa na mgogoro. Dondoo ya nne ni maono. Ni maono. Maono ni ya muhimu sana. Watu wengi walishapoteza maono. Maono ndo yanabeba dira na mwelekeo. Kama hauna maono ambayo ni vision, ina maana dira yako imepotea, mwelekeo wako umepotea. Kwa hiyo ni vigumu kuwa na fedha ambayo hujaiona. Lazima uione katika ulimwengu wa roho. Lazima uwe na maono. Ya tano ni hekima. Unahitaji hekima. Dunia hii tunayoiishi, ili upate fedha. Ukibaki na maono tu alafu ukakosa hekima, ni vigumu kuipata hiyo hela, kwa sababu kuna njia ya kuiendea hiyo fedha. Namba sita inafuata ni maarifa. Maarifa ni ya muhimu sana. Unahitaji maarifa ili uweze kufanikiwa. Maarifa katika eneo la kiuchumi, kwa sababu bila maarifa utabaki na hekima, utabaki na maono, utabaki na imani, utampenda jirani na utampenda Mungu, lakini ukikosa maarifa, Biblia inasema utafanya nini? Utaangamia. Yaani utaangamia tu. Hayo ya juu unaweza ukawa nayo, lakini ukikosa maarifa utaangamia. Kinachofuata cha ngapi? Namba ngapi? Saba ni ufahamu. Ufahamu. Ufahamu juu ya biashara, ufahamu juu ya kazi ulionayo, ufahamu juu ya njia ya kupata fedha. Nanyi mtaifahamu kweli. Sasa ule ufahamu ni understanding. Ukiwa na understanding nzuri juu ya masuala haya ya kiuchumi, uwezekano wa kutoka ni mkubwa sana. Namba nane ni jina zuri. Namba nane ni jina zuri. Uwe na jina zuri. Kama ni la biashara liwe zuri. Kama ni jina lako, kama unaitwa Manumbu, basi ujipange kubadilisha majina ya namna hiyo. Mtu anayetaka kutoka aweza akatoka na jina la ovyo ovyo. Alafu tunakwenda namba ngapi? Tisa. Hapa ni kupanua hema sasa. Yaani panua hema lako. Kama una kazi, manake tafuta kazi nyingine ya pili. Kama una biashara, ongezea biashara nyingine ya pili. Kama una mradi, anzisha mradi mwingine wa pili. Kama una pesa ndogo, ipanue ili iwe pesa nini kubwa. Kwa hiyo hapo ni kupanua hema lako. Namba 10 ni mahusiano. Namba 10 ni mahusiano, relationship, mahusiano. Watu wengi mahusiano yao ni mabaya. Kwa hiyo ndio maana unakuta mahusiano, huwezi kufanikiwa bila kuwa na mahusiano mazuri na wenye fedha. Lazima ujifunze kuwa na mahusiano mazuri na ujifunze kutengeneza marafiki zaidi ya kutengeneza maadui. Na hii ndio inatusababisha kumbe huyu unayemtengeneza kuwa adui, ana hela yako. Ungemfanya rafiki, kuna siku hela yako angekupatia. Naona, lakini kwa kumemfanya adui, basi hawezi kukupatia hiyo hela, ataendelea kukuibia. Kwa hiyo tengeneza mahusiano mazuri, na haya mahusiano yanaanzia mpaka hata kwa mume na mke yanakwenda. Ukikuta nyumbani kuna mgogoro, yani watu mnafanyiana utaisoni tu, msitegemee uchumi wenu utakwenda vizuri. Hivi ni viwango vya kustawi. Kwa nini? Kwa uchumi. 11 inakuja ishu ya ardhi. Hebu muulize jirani yako, una kiwanja?
Una kiwanja hapa mjini? Muulize mpendwa, unacho kiwanja? Au umejenga nyumba? Muulize umejenga? Muulize tena una shamba? Sasa kwenye eneo hili la ardhi utaelewa kwa nini Wapalestina na Waisraeli wanagombania nini? Ardhi. Na wewe umeumbwa kutokana na mavumbi ya nini? Ya ardhi. Na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya ardhi na wewe. Sasa kama umetokana na ardhi halafu umeshindwa hata kumiliki kipande cha ardhi, nani aliyekuroga? Halafu 12 ni fedha na mali. Ndio tunafika. Unaona viwango vya kufanikiwa kiuchumi. Fedha iko jirani au iko mbali sana? Mbali. Sasa watu wanaanza na hela badala ya kuanza na mambo ambayo nimekuonyesha, mpaka unafika kwenye pesa ikija mikononi mwako haiwezi kukutoa kwenye njia ya kiroho. Wengi wanaanza na hela na wanajikuta wako nje ya mstari. Na ndio maana Biblia ikakemea kwamba kupenda mno fedha ni shina la nini? La mabaya yote. Mungu sio kwamba hataki uipende hela. Mungu ana maana kwamba hela isiwe mstari wa ngapi? Wa kwanza. Alafu hatua ya 13 ndio inafuata utoaji ama kupanda. Utoaji ama kupanda mbegu. Yaani wakati wa kupanda au wakati wa kutoa. Unaona, na utoaji imekuja namba 10 na ngapi? Na 3, kwa sababu huwezi kutoa bila kuwa na fedha au kuwa na mali. Ndipo yanafuata hayo. Na ya mwisho ukiri. Ukiri wako au tamko, matamko unayoyatoa. Baada ya hivi viwango vyote vya juu kuwa navyo, lakini pia unazungumza nini mtaani? Unasema nini kwa habari ya uchumi wako?
Anasema jipe nini? Alafu rudi nyuma. Jipe moyo alafu rudi nyuma. Jipe moyo alafu rudi nyuma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.